Kwa sauti twende.
Nimefurahi kushuhudia hii mechi ya ufunguzi ya mashindano ya Zuberi Cup. Kilichonifurahisha, nimeona timu ya Pasua na
Wapi?
Wazalendo.
Wapi?
Wazalendo hasa mimi ndio imenifurahisha, pamoja na kwamba wamefungwa magoli 4-1, lakini walikuwa na timu ya vijana wadogo kabisa ambao wana uwezo mkubwa sana, chini ya miaka 18.
Mtu wa wapi? Maiki yako hii hapa.
Ndio kitu ambacho kimenifurahisha kusema ukweli, lakini na namna ambavyo watu wamejitokeza kwa ajili ya kufuatilia mashindano, hamasa imekuwa kubwa, mashindano ni makubwa. Kwa hiyo pongezi kwa waandaji wa mashindano na timu zote ambazo zimecheza mchezo mzuri sana wa kufurahisha, hawajaparamiana, walikuwa na amani, wanachana nafasi.
DJ. Basi tushuke chini, tumeshachana.
Ilikuwa ni game nzuri sana kusema ukweli.
Tumwachie Sungura alafu nimpandishe na mshikaji mwingine hapa alafu tupate burudani nyingine.
Ni kitu gani ambacho hasa umekiona wewe ni cha tofauti?
Tuna Elijah. Bwana mtamu Elijah tuko naye hapa
Hamasa ni sio jambo la kawaida kuona halaiki ya watu wengi namna hii wakiwa wamekuja kwa ajili ya kushuhudia mechi za mtaani
Shikilia kwanza, shikilia studio. Niombe kitu kimoja, brother.
hapa kwenye stage tushuke kwanza alafu abaki Sungura.
namna hii, lakini pia vipaji. Nimeona talent za hali ya juu mno, wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza sehemu yoyote hapa Tanzania.
Sungura. Wewe zuia, niombe watu wote washuke chini kwanza.
Kinachokosekana labda ni kuonekana tu, na mashindano kama haya ndo maana yapo kwa ajili ya kuwapa nafasi kuonekana, ili watu wengine ambao wanatoka maeneo tofauti waweze kuwaona na kuwashika mkono kuwapeleka sehemu nyingine, kama ambavyo nimeona jezi namba 11, jezi namba 2, jezi namba 14 kutoka kwa Wazalendo na jezi namba 7 CR7 Pasua Big Stars.
Alafu baada ya hapo, brother, nikwambie kitu. Tunapenda watu wanaochana. Sungura. Jamani, tumeambiwa Sungura baki hapa, wengine wote nenda. Shuka chini, shuka chini. Bwana, gonga ngoma, watu washuke chini kwanza. Haya.
Kwa hiyo ni vijana wadogo ambao wana uwezo mkubwa sana.
Asha Matako.
Binafsi wamenifurahisha, na nikipata sehemu ya kuwazungumzia nitawazungumzia, ndio faida sasa hiyo.
Asha. Niombe kitu kimoja, niombe kitu kimoja. Niombe kitu kimoja.
Unahisi una sehemu yoyote ambayo unaweza ukawapeleka hao leo?
Nisikilize kwa umakini.
Sehemu ni nyingi sana kwa sababu si timu nyingi Tanzania zinatafuta wachezaji wazuri.
DJ uko hapo. Msikilize MC anachokwambia, gonga biti yoyote
Na bahati nzuri tuliokuwa nayo, tuna network ya timu zote Tanzania. Kwa hiyo kipindi hiki ni kizuri cha kuelekea msimu mpya, timu nyingi
yoyote, watu wamalize shughuli.
Tuna Elijah, sio?
zinasajili, zinatafuta wachezaji.
Sasa hivi niko na Sungura, tunamalizia na Sungura alafu napanda msanii mwingine, au sio?
Tunapigaga sana simu kwa ajili ya kusaidia kurecommend watu. Nimechukua hao wachezaji, majina yao siyajui, nimechukua namba zao za jezi mgongoni, nitawasiliana na waandaji wa mashindano na viongozi wa timu husika kwa ajili ya kuwasaidia kuwapa connection.
Twende na Sungura.
Neno lako la mwisho hasa kuhusu Zuberi Cup Tournament.
Tournament nzuri, nafikiri waandaaji wapewe maua yao, kwa maana sio jambo dogo kuorganize shindano na kuwavutia watu kwa kiasi hiki. Ni jambo ambalo linahitaji kujitoa, linahitaji moyo, linahitaji kujipush kusema ukweli. Mimi niwapongeze, miaka 4 mfululizo kufanya shindano hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Pole kwa wale mafeki wanaokopi hista, napotoka ni mbali, tosi tosi piga kabali, kuna
Unahisi miaka 5 inayofuata Zuberi Cup unaiona katika taswira gani?
Juu sana kwa sababu si inaendelea, na ndio maana nawaambia waandaaji, jana nilikuwa naambia kuna changamoto nyingi sana hapo katikati ukiwa unafanya jambo especially ambalo linaonekana linakuwa na mvuto. Wanakuja watu wengi ambao wanakuwa na nia nzuri na wengine wana nia mbaya. Kwa hiyo muhimu ni watu kubaki focus, kuto kulose focus na kuendelea kubaki kwenye malengo yao, na kadri siku zinavyokwenda mbele kuona namna gani wanaboresha kulifanya kuwa kubwa zaidi. Miaka 5 inayokuja na naona mbali zaidi. Asante.
hapa ndo ili.